عزيز علي أن أرى الخلق ولا ترى.
Na hakuna wa kulizuia. Nabii Musa akazaliwa wakati watoto wa kiume wanachinjwa, na mama yake akamficha mtoto huyu wakati alipozaliwa. Kisha ikaja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie katika sanduku, amuweke katika mto wa Nile. Maji ya mto yatampeleka mpaka katika nyumba ya Firaun, na mtoto huyu hatadhurika, bali atasalimika na atalelewa katika nyumba ile. Mwenyezi Mungu kwa hikma zake akajalia hayo yakawa. Nabii Musa akachukuliwa na maji yale baada ya kuwekwa katika sanduku, yakampeleka mpaka katika nyumba ya Firaun. Mke wa Firaun alipomuona Nabii Musa, mapenzi yake yakazidi, akampenda sana mtoto yule, akasema huyu lazima tumhifadhi na tumlee awe ni mtoto wetu na atakuja kutufaa. Adui ya Firaun huyu bebi Musa akazaliwa katika nyumba ile au akalelewa katika nyumba ya Firaun, na akawa ni mwenye kunyonyeshwa na mama yake Nabii Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafanya hivyo. Musa akiwa ni mchanga kakataa kunyonya maziwa ya walokuja wote kumnyonyesha, mpaka iliposemwa kuna mama tunamjua anaweza kumnyonyesha huyu, acha tumlete. Alipoletwa kumnyonyesha mtoto akakubali, akanyonya maziwa ya mama yake, na huku mama yake akilipwa ujira wa kumnyonyesha mtoto wake khalis. Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini tumekileta kisa hiki? Ni kwa sababu Musa baadaye alipokuwa mkubwa, siku moja anatembea katika mitaa ya Misri, akakutana watu wawili wanapigana. Akakutana watu wawili hawa wanaopigana, mmoja kwa mujibu wa Qur'ani Suratul Qasas, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Mmoja alikuwa ni katika mashia wake Musa na mmoja ni katika maadui zake. Yule aliyekuwa ni katika wafuasi wake, na yeye ni Bani Israil kama Musa, na tayari walikuwa wamemjua Musa ni mpiganiaji wa haki, kwa hiyo tayari wakawa wamemfuata.